Kaka, nimeletewa malalamiko hapa na mke wako.
Shakuche tena. Haya.
Yaani unavyomfanyia sio vizuri kakaangu. Hayastahili kabisa.
Sasa dada, umeniambia umeletewa malalamiko namdhalilisha mke wangu. Lakini hapo hapo unaniambia mambo ninayomfanyia hayastahili. Sasa kabla sijajua malalamiko tena dada, hapo hapo unanihukumu. Nimefanyaje? Eti wewe nimekufanyaje?
Usijifanye kama hujui hapa, ongea.
Sasa nitaongeaje wakati mimi sijaleta malalamiko? Nimekufanya nini? Hebu niwekeni wazi bwana, kuna 1, 2, 3 nimefanyiwa, ili nijue nafanya nini au nijue najibu ndio ama sio, kweli ama sio kweli.
Wifi, usiogope. Mimi nipo. Hakufanyi chochote kile. Wewe sema, usiogope. Umesikia? Kama ulivyonihadisia, basi naomba na wewe umwambie.
Kama hivyo nilivyokuambia wifi. Huyu mume wangu amebadilika sana. Yaani amekuwa mkali muda wote, amekuwa ni mtu wa kunifokea mimi muda wote. Kila anachokifanya kwake ni kibaya. Kila ninalolitenda kwake yeye ni kosa. Mpaka sina amani. Na mbaya zaidi kilichoniuma, kuna siku alilalia nje huyu. Ilikuwa na sababu gani za kulala nje na kuacha nyumba yake? Afu hapo unajifanya uelewi.
Dada, kuna njia tatu za kujibu maswali au kujibu malalamiko. Kuna njia ya kwanza, swali kwa swali kujibu. Unaweza ukajibu swali kwa maelezo na unaweza ukajibu swali kwa majibu. Mimi naomba nitumie njia ya kwanza kujibu swali kwa swali. Hebu sasa, sijui kwa sababu malalamiko yalikuja kwako, nikuulize wewe ndio umwambie au la yeye nimuulize yeye mwenye direct.
Sisi hapa wote tupo. Kama kumuuliza, muulize mwenyewe huyu hapa.
Tuanzie hapo. Umesema nimetaka kukupiga mbele ya rafiki yangu, si ndio? Okay. Kwa nini nilitaka kukupiga? Ulinifanyia nini kabla sijakupiga?
Kufanya kitu tulikuwa tutaniana tutacheza.
Dada, msikiliza nikwambie. Huyu alikuja rafiki yangu kutembelea nyumbani. Nilikuwa namwagia maua maji. Nikamwambia shika, nisaidie huu mpira, mimi ngoja niongee na rafiki yangu. Nageuka kanimwagia maji mgongoni, kanilowesha mwili mzima. Tena mbele ya rafiki yangu. 1, 2. Hiyo siku nalala nje, nimerudi kazini nimechoka. Namwambia nifungulie geti, ananiletea watoto wake. Fungua mpaka unibusu, tena nikiambia mpaka unibusu, mimi ndo nakufungulia geti. Sasa mimi dada ingekuwaje? Yeye ukimwambia kitu, yeye ni muda wote anawaza utani, utani, utani. Yeye ni mama huyu dadangu, huyu ni mama wa baadaye. Je, hao watoto watakuwaje kama yeye ndo analeta utoto? Ukimwambia nakupenda mbona wazungu na sasa mimi sio mzungu, mimi mdigo pure. Mimi mrumendago. Mimi sio kama man, sio.
Sasa kaka, asipokutania unafikiri atamtania nani? Asipokutania mke wako atakutania nani?
Ndio utani huo kupitiliza?
Hayo ni mapenzi kaka. Mkeo sharti akutanie. Eh? Mbona mimi na shemeji yako tunataniana, tunacheza, tunafanyaje? Kakangu?
Ah, huyu kazidi. Bwana tena shemeji yangu huyu kazidi dada.
Hamna bwana. Hayo ni mapenzi. Watu wanatafuta mapenzi kama hayo lakini hawayapati. Usifanye mambo kama hayo, ni mapenzi hayo. Wenzako wanayatafuta.
Turbaha, turbaha. Turbaha, turbaha. Turbaha ya mamako, turbaha ya babako, turbaha ya mjombako, turbaha ya shangazi yako, turbaha ya bibi yako. Ehe, turbaha ya babu yako iko wapi? Baby, nishajua ya babu Yako ya babu yako ya babu yako ya babu yako iko huko.
Ah! Una matatizo gani lakini wewe? Una shida gani katika kichwa chako? Wewe unafanya kazi za ofisi. Eh?
Naomba kucheza na wewe.
Hivi unahisi hiyo michezo ndio iliyokuleta humu ndani ndio inayofanya kuendesha maisha yetu? Hii michezo ndio itatufanya sisi tule. Eh? Okay. Sawa. Mimi nitacheza na wewe. Sawa? Kuanzia sasa hivi usiku nitacheza na wewe, kesho asubuhi, mchana, jioni. Siku hizi zote nitacheza na wewe. Kila siku tutakuwa tunacheza. Alafu tuone tutakula hiyo michezo. Lakini umeshindwa kujiuliza ndani ya kichwa chako, kama wewe ulikuwa unahitaji nikuoe ili tucheze, kwa nini ulihitaji mahari?
Si mbona unaniambia hivyo mume wangu? Maneno gani sasa ya kuniambia mimi?
Unataka nikwambieje ili unielewe? Kwa nini ulihitaji mahari? Eh? Ile mahari nilipata sababu hii. Kama ningekuwa nacheza basi nisingeweza kutoa kilemba cha mjomba, mahari yako, sijui na kila kitu vichoko vinavitaka vitakataka vyote vile, sijui bibi, babu, mikaja nini, nisingeweza kutoa. Lakini nilipata sababu ya hii. Sasa ebu kama umechoka lala hapa. Alafu pili, wazungu si wamerahisisha kazi mke wangu. Eh? Katika kila simu watuletea kuna program ya kudownload magame. Kwa nini usidownload game ili ucheze? Kama una shida ya kucheza. Haitoshi, PlayStation ipo chumbani humo. Kwa nini usichukue padi zile pale ucheze? Geuka cheza PlayStation.
Kimda wote tu uko busy na kazi zako hata hauna.
Mume wangu, usishtuke mume wangu.
Ni wewe?
Ndio, usiogope, sijafa.
Mke wangu, ni wewe?
Mume wangu,
Gosh.
pole mume wangu.
Mke wangu, kumbe hujafa.
Sijafa mume wangu, bado ningali hai.
Kwa nini ulisema kwa nini ulitaka?
Mume wangu, kweli nilikuwa naumwa, ila hii ni mipango tu ambayo nimepanga mimi na wewe kukufanyia hivi ili ujue ni jinsi gani mimi nilikuwa nakuumia. Pole mume wangu, nakupenda.
Nakupenda pia. Na kilivyokuwa kimelo hiki kijana changu kitaenjoy sana. Mungu wangu, mtu umetoka. Babe! Ha, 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 njoo, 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 kimbia bwana, njoo.
Sasa ndo nini hivi?
Babe, najua unapenda sana hiki mke wangu. Na leo nikwambie kitu. Kwa kujutia yale yote ambayo nimekuwa nikikutendea, nahitaji leo nikupikie mchana, usiku, nikuandalie hii chai, mingine pale na kuletea. Nataka uwe kama malkia wa kasri la moyo wangu. Na kwa pia na nakuahidi kutokurudia yale yote. Najutia mke wangu, serious. Najua nini?
Kweli?
Yeah.
Asante.
Sure. Umeenjoy? I love you, baby.
Love you too.
Yaani macho hicho utafanya ushangae kitu. Yaani kama vile mlemavu wa mikono hivyo unavyonishangaa. Nyosha miguu au kunja miguu tucheze game. Fanya hivyo basi.
Sasa nitakaje hapa mke? Si lazima uchukue kitu weke kati.
Weka.
Ah!
Unapozisha akili, akili inakuwa inaanza sehemu moja.
Utakaa wapi wewe? Unakaa pale.
Nakaa hapa.
Haya. Keta.
Poda. Sio.
Kama unajua. Ah. Umejuaje nimechoka?
Nitakufunga.
Nani?
Nani? Wewe.
Nani? Nani?
Nani? Aya, weka weka.
Unaniweza lakini
Piga mabao hapa yasipungua 5.
ukinifunga. Nakuahidi hiki kitu. Jioni ya leo.
Jioni ya leo.
Jioni ya leo. Nitakupeleka kula ice cream. Moja. Mbili. Kesho ni weekend. Nakupeleka swimming pool kuogelea na kubembea. Lakini je, unaweza kunifunga? Nani?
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 Ngoja nikufunge bwana.
Waga hapo.
Subiri.
Weka hapo nikuonyeshe.